Ni Oria Tibim, mtetezi ya Maslay Queen, senator wa Siaya 2027.
Hata ana hata 10 bob.
Naenda kwa mada direct.
Bibi ya Chira.
Ningependa kusema hivi ya kwamba sisi kama Wakenya, sisi sio wajinga.
Honorable member, just a moment. I think nilisema vizuri kabla.
As I proceed, I was very disappointed with the megalomania called Elisha Akuba Odhiambo by selling wananchi of Siaya County. This Elisha Odhiambo, Mr. Speaker, sir, is the Omosh, tulia bwana.
Siaya game. I'm sorry, Mr. Speaker.
Elisha Odhiambo Akuba,
Suspend from today's proceedings.
Elisha Odhiambo Akuba is disappointing people of Gem by voting yes because he took money of William Samoei Ruto, 2 million.
Itu.
So that's why he is demorating watu wa East Gem. So I would like to tell Elisha Odhiambo Akuba that 2027 usijaribu kutuletea ujinga eti unataka kusimama. 2027 ni mbio, na wale wanawake unawaambianga udonjo kosoko donjo. This time round tutakufukuza nao wote, hatutaki ujinga. Na hii mambo yenye inasemekana eti Aden Duale anapatia June kazi. Mr. Speaker, awapatie tu kazi. William Ruto amechukua hii Kenya kama yake. William Ruto anataka hii Kenya ikuwe yake. Chukua iweke kwa mfuko baba, tumechoka hata na wewe. William Ruto, kwani usikiange hata maneno? Eti anataka mtoto wake akuwe kwa cabinet, Charlene Ruto apewe kazi, na Charlene Ruto anakuwa appointed eti blood nini, blood ambassador. Hiyo ndio nini sasa?
Aende hata tumechoka.
Blood ambassador. Kumbe kuna kitu inaitwa blood ambassador. Na William Ruto anapatia tu watoto wake. Chukua hata bibi yako, toa Gachagua, eka deputy president. Tumechoka na wewe. Huyu jamaa ulizaliwa wapi? Ruto, watu wanateseka, bado wewe unatupea stress juu ya stress. Na ningependa kuambia Murkomen, hiyo mambo ya Murkomen ati amepatwa na $600, $600 million huko Dubai, mimi hainihusu. Mimi hata sijai guza dollars. So akipenda Murkomen, hii time ya William Ruto, iba we, iba venye unataka. Sisi wa Kenya tumechoka. William Samoei Ruto ni mwizi, Murkomen ni mwizi, Aden Duale ni mwizi, Charlene Ruto ni mwizi, bibi ya William Ruto ni mwizi, wote ni wezi. So nyinyi mukwe hapo, mukipenda mutuuze sisi wa Kenya, sisi tumechoka na nyinyi. Na nikimalizia, William Ruto leo anaongea na maGen Z. Kumbe mimi sijui, kumbe maGen Z hata sio sisi. Na nimeshangaa, kumbe kuna network ya kuongea na maGen Z. So mimi ningependa tu kuambia waGen Z wenye wako active. Juu nasikia wako na aerial ya media. William Ruto anaenda kuingia kwa WhatsApp live anaongelesha. Kwa Twitter, mimi ningependa kuambia hao maGen Z ya kwamba William Ruto akiongea na nyinyi uambie, kwa sababu is a promise man, muweke with the tough questions, na kama tough question is not existing, DM Oria Tibim, I will tell you the question to tell to wax William Samoei Ruto, kwa sababu William Ruto atawapanga hapo kwa Twitter, atawapanga. Ndio maana leo sijaona mumeenda maandamano, mujaenda maandamano. So mimi ningependa kuambia maGen Z, huyu jamaa is a promise man. William Samoei Ruto hakuna kitu yenye munaenda kudiscuss na yeye ya maana na atatimiza. Yote zitakuwa nini? Baldadas and nonsensical and radical, thonical. So ningependa kuambia Wakenya, William Samoei Ruto, sasa sisi kama mavijana tunashikwa ovyo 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 ovyo, tunakuwa kidnapped.
Tony Cole.
Unapata ukikuwa kidnap haupatikani, na bado anataka kuongea na nini kwa Twitter. So anaenda kusema na nini nini. Rex ameuliwa, William Ruto hajasema kitu. Ule mtoto mwenye ameshutiwa risasi 8, Eric Omondi ndio, nikisummarize Mr. Speaker, Eric Omondi ndiye ameenda kuangalia hiyo familia akiwapigia pole na mchango. So ningeuliza William Samoei Ruto na Eric Omondi, nani ndio president? A president of our country cannot even dwell with wananchi.
Eric Omondi.
Hiyo ni ujinga. So William Samoei Ruto, fanyia wananchi haki. Hiyo mambo yenye mkishaua watu mnawacha hiyo kwa sababu ni Mjaluo huyo mama.
Wanjala.
Kwa sababu ni Mjaluo, kwa sababu hiyo ndio maana mjamcompensate.
Oria, thank you, thank you so much. Thank you so much.
So ningependa kuambia William Ruto aache ujinga.
Dennis Wanjala. No, before Dennis, yeah, this young man.
Asante sana Mr. Speaker.